Banega. Siku ya leo ni nzuri sana, vijana tunakusanyika, tunaenjoy yani mpira, michezo mbalimbali, kuna rede. Kwa hiyo tunajumuika yani hamasa yani. Naambia vijana wajumuike kwa pamoja kwa sababu michezo ni furaha, pia ni afya. Mheshimiwa mbunge anatusupport sana vijana katika michezo, anatujali sana vijana.
Kwa majina naitwa Sara Adam Mwakanyamale, natokea kata ya Mabwepande. Ili tukio kwa upande wangu mimi naliona ni zuri kwa sababu hapa tumekuja kuangalia wale ambao wenzetu walioingia fainali, ambao wanacheza fainali na wale ambao wanashindania mshindi wa tatu, ambao kila mshindi atatoka na kitita chake. Mbunge wetu Josephat Gwajima, kiukweli kwanza binafsi mimi pamoja na wenzangu hawa tunamshukuru sana kwa sababu ametutoa sehemu moja kuja sehemu nyingine, kwa sababu tulikuwa kama sisi wamama wa dada tulikuwa tu tumekaa, yani huu mchezo tulikuwa tunajua ni mchezo wa nini, wa watoto, tushazoea na tushatokaga huko kwenye huo mchezo, lakini amekuja ametuinua na kututoa katika zile fikra potofu kwamba mchezo huu ni wa watoto, na kutuinua na kutuambia kwamba huu mchezo yoyote ana uwezo wa kucheza kwa sababu ni afya na ni ajira pia kwa upande mwingine. Kwa hiyo yani tunamshukuru kwa kweli, yani tunamshukuru sana Mheshimiwa Josephat Gwajima, ikiwa leo hii tumekuja kuwasapoti wenzetu na sisi tukiwa tunaisubiri fainali yetu, hatujui lini na siku gani ambayo sisi tutapangiwa kwa ajili ya kucheza fainali. Mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nampongeza sana kwa tangu alivyokuwa madarakani mpaka hapa alipofikia, maana shule ni nyingi, mabweni kwa watoto wa kike ni nyingi kwa ajili kuepusha ile shule ambazo ziko mbali na wanafunzi. Kwa hiyo mabweni yamejengwa mengi sana, na pia vile vile tukirudi kwenye huduma ya afya pia kwa watoto, wazee na wamama wajawazito kiujumla, yani kila kitu kipo safi kabisa. Nawaambia wasiwe watu kwanza wa kukaa nyumbani. Kwanza kwenye michezo unakutana na watu wengi ambao huwajui, unawajua. Kama sisi hapa tumetoka zetu Mabwepande, tumekuja huku Salasala, tumekutana na wengi, tumejoin na watu wengi, mawazo ya hapa na pale. Kwa hiyo nawashauri vijana wasikae tu nyumbani, wamama, wadada, huu mchezo ni mchezo mzuri sana. Mimi binafsi namshukuru tu Mheshimiwa Josephat Gwajima pamoja na uongozi wake wote wa jimbo.
Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana tawi la Kisauke kata ya Wazo. Kwa majina naitwa Michael Maganga Mbogoma. Tumekuja hapa uwanja wa Roman Catholic Salasala kwa ajili ya kufanya bonanza kubwa la vijana ndani ya kata yetu ya Wazo ambalo litaunganisha michezo mbalimbali, michezo ya mipira wa miguu kwa vijana, kuna michezo ya rede inafanyika hapa, lakini pia kuyazungumzia mazuri yaliyopo ndani ya chama chetu na kumsemea vizuri Rais, Mheshimiwa mbunge, na jitihada na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nasema kwanza, Mheshimiwa mbunge wetu Gwajima ni mtumishi, ni mtumishi. Ukisema mtumishi maana ni mtendaji kazi, zaidi anatenda kazi na watu wanaona kazi zake. Kwa hiyo ni mbunge mzuri sana. Ndani ya kata ya Wazo kuna miradi mingi imefanyika. Nikianza tawi la Mivumoni, kuna soko jipya la kisasa limejengwa pale Mivumoni ambalo linachukua zaidi ya watu 400. Ni soko kubwa. Ukienda kule Msigani, kuna mahakama ya mwanzo imeisha pale, mahakama kubwa kabisa ndani ya kata yetu ya Wazo. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Pia tumejengewa kituo cha afya kipo Nyakasango. Ni kituo cha afya ambacho ni kikubwa, kitahudumia kata yote ya Wazo. Kwa hiyo tunapongeza jitihada za serikali, Chama cha Mapinduzi au ilani ya Chama cha Mapinduzi, pia jitihada za Mheshimiwa mbunge, tunampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya.
Watazamaji wa Miwago TZ, kama unavyoona vijana wa UVCCM kata ya Wazo wakiwa na furaha na Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe. Miwago TZ nipo katika umati huu na mimi nikiwa sambamba na vijana hawa naona nyuma wamevaa t-shirt zimeandikwa Gwajima Red Cup. Miwago TZ sionekani, umati wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Kata ya Wazo, kata ya Wazo, kata ya Wazo, kata ya Wazo leo kuna mambo makubwa. Kata ya Wazo leo tukio ni kubwa, nalo ni kumsemea mama. Umati ni mkubwa sana. Endelea kuangalia Miwago TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Miwago TZ nipo maeneo haya ya Salasala katika Viwanja vya Roma.
Ndugu zanguni, vijana wenzangu, madhumuni ya kutuleta hapa ni zima zote washa kijani. Dhumuni lilotuleta hapa ni nini? Viva vijana, viva! Tunasema kijani itawale. Vijana sisi ndio wapiga kura, vijana sisi ndio watu wa kashikashi. Tunaomba vijana wenzangu msituangushe. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaomba tukajiandikishe.
Tunakwenda kwenye zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutaanza daftari la wapiga kura, daftari la wakazi. Kila kijana mwenye miaka 18 akajiandikishe kwenye kituo ambacho kitakuwa karibu naye. Lengo kuu ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushika nini? Dola. Tunakwenda kushika nini? Na sisi vijana ndio ngao kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Tunazima zote, tunawasha. Viva Samia, viva! Tumewasha leo kijani mpaka tarehe 24, tarehe 25 mwezi wa 11 tunapenda kuwasimika tena Chama cha Mapinduzi kushika hatamu katika serikali zetu za mitaa, mitaa yote 8 ya kiserikali kata ya Wazo.
Kwa majina naitwa Zainab Shabani, ni katibu wa hamasa tawi la Kawawa, natokea kata ya Wazo. Kwanza kata ya Wazo tulikuwa tuna shida ya maji, mfano na Kasangwe, Madale, Mivumoni. Ilikuwa kupata maji kwetu ilikuwa ni historia. Tulikuwa tunakunywa maji lakini ni maji ambayo hayakuwa ya kueleweka, lakini kupitia mpango wa kumtua mwanamke ndoo kichwani ukapasiwa kwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe, amefanya kwa kweli, tunashukuru. Kila nyumba ina bomba, asiyekuwa na bomba labda ni yeye tu. Lakini pia tumeona mradi wa busti wa mashule, tumepata shule nyingi katika kata ya Wazo kupitia mradi wa busti. Lakini pia tumeona kuna barabara ambazo zilikuwa hazifikiki, lakini kupitia serikali yetu au kupitia mbunge wetu wa jimbo la Kawe tumeona TARURA tukifanya nao kazi. Mwisho wiki iliyopita tumeona greda la manispaa au la TARURA limefanya kazi. Kwa kusema ukweli, kwa kweli serikali yetu inafanya na itaendelea kufanya ambako tulipoishia, basi inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia, bajeti ikipangwa tutamalizia kulipoishia. Mama ametupa heshima, mama ametufanya wanawake tumekuwa tuko juu zaidi. Kwa mimi ila yangu kwa wanawake, uchaguzi wa serikali za mitaa wajitokeze kwa wingi, wakajaze fomu, wasiogope. Mwakani kuna udiwani, kuna ubunge, tujitokeze. Hizi nafasi ni za kwetu, kwa sababu nafasi ni mtu yoyote, lakini wanawake, hebu tujitokezeni kwa wingi ili tuoneshe kwamba na sisi tunaweza. Namwambia mama atutazame vijana kwa karibu, lakini pia nisiishie tu kwenye vijana, hata walemavu wasikae nyuma kwenye chaguzi za serikali ya mitaa, wajitokeze, nao wana dhamana ya kuwa viongozi, wao ni watu kama watu wengine. Kikubwa yani wajitokeze kwenye yani tusisubiri tu kwamba mimi kwa kuwa niko hivi, hapana, na sisi pia tunaweza. Na waomba mjitokeze kwa wingi kwenye chaguzi za serikali ya mitaa, chaguzi za urais, tumsapotini mama bega kwa bega, mitano tena ya mama. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa mama, atutazame vijana, atazame wanawake, bila kusahau atazame walemavu kwa jicho la karibu sana. Tunaomba kwenye chaguzi hii usawa ukawekwe na tukakae yani kwa upendo.
Cheza fainali na ni fainali dhidi ya timu kutoka Salasala RTD. Mgeni rasmi na meza kuu kwa ujumla wameanza kukagua upande shina namba 7. Shina namba 7 ametuvalia jezi nyeupe na nyeusi. Shina namba 7 ametuvalia jezi ya rangi nyeupe na nyeusi. Lakini pia shina namba 9 wametuvalia rangi ya kijivu. Rangi ya kijivu wametuchanganyia na rangi ya orange. Hao ni shina namba 9 wanacheza fainali kutoka Salasala RTD. Hii ni katika kipengele chetu cha Operation Bendera. Tunazima zote, tunawasha kijani na kijani inatawala. Leo kijani inatawala katika kata ya Wazo kupitia michezo, sababu tunaamini michezo ni afya, ajira na burudani. Michezo oye! Mbona kama wanarede mnaniangusha? Wanarede michezo oye! Kwa staili kijani itatawala kweli? Michezo oye!
Unaruhusiwa kuwatuza watoto. Wewe. Hey. Wewe. Wapi Tangaza? Piga kelele. Hey. Wewe. Hey. Hey. Eh, bwana, hiyo ni burudani kutoka watangazaji.
Tuna cheti cha shukrani kinaenda kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe. Hii inatoka ofisi ya Umoja wa Vijana kata ya Wazo. Kwa naomba karibu mwenyekiti wa wilaya, karibu sema machache tuongozee kwa vyeti vyetu.
CCM oye! Viva vijana, viva! Mama Samia oye! Bado bado. Mama Samia oye! Dr. Gwajima oye! Wazo oye! Tumezima zote, tumewasha. Ndugu mgeni rasmi Dr. Gwajima, mjumbe wa halmashauri kuu na mbunge wa jimbo la Kawe, nitambue uwepo wa viongozi wote wa meza kuu na wanawazo wenzangu. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uhai na uzima wa kuweza kukutana siku hii ya leo. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa Umoja wa Vijana wa kata hii ya Wazo pamoja na uongozi wa chama wa kata hii ya Wazo kwa namna bora na nzuri ambayo mmeweza kufanya tukio hili la tunazima zote tunawasha kijani kuwa zuri la namna hii. Lakini la tatu ni kushukuru mgeni rasmi. Nafahamu na majukumu mengi, nafahamu na kazi nyingi, lakini umeona kuna kila haja na kila sababu ya kuja kushirikiana na sisi vijana wa kata hii ya Wazo. Tunakushukuru sana. Kwa niaba ya uongozi wa Umoja wa Vijana wa wilaya pamoja na chama ngazi ya wilaya, tunakuomba Mheshimiwa mbunge uendelee kutushika mkono vijana. Tunaona kazi zako na jitihada zako. Wewe si mbunge wa wajumbe, wewe ni mbunge wa wananchi ambao unaishi nao kila siku. Na nikwambie Mheshimiwa mbunge, sisi vijana tuko tayari kushirikiana na kiongozi yeyote ambaye ni sehemu ya daraja kwetu sisi. Si kiongozi ambaye tutamchagua baada ya kumpa dhamana kwenda kuongoza watu, tukimtafuta kama vijana tuna shida zetu, hatumpati huyo kiongozi. Tunataka kiongozi ambaye kila wakati, kila muda tutakuwa naye. Hata wenye viti wa mitaa, tunatamani kuwa na wenye viti wa mitaa ambao tutawapa dhamana, watakuwa na kazi na uwezo wa kufanya kama anavyofanya Dr. Josephat Gwajima. Tunaamini wewe ni mteule ambaye unamrahisishia Mheshimiwa Rais kazi zake. Hapa hamna mtu ambaye atamnyima kura Mheshimiwa Rais. Kuna mtu ambaye atakayemnyima kura Mheshimiwa Rais? Mama Samia oye! Dr. Gwajima oye!
Utekelezaji wa ilani katika jimbo la Kawe katika kata hii ya Wazo umefanyika au hujafanyika? Mama Samia mitano tena oye! Na Gwajima mitano tena oye! Jimbo la Kawe oye! Asanteni sana.
Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Abdurrahman, pamoja na kiongozi mkuu wa hamasa wilaya ya Kinondoni ndugu yangu Hemed Ded, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Wazo, kakaangu na bosi wangu ndugu yangu Abdalla, pamoja na mwenezi wako ambaye ametoka, mwenyekiti wetu wa UVCCM Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo ndugu yangu na mwanangu ndugu yangu Humphrey, viongozi wetu, mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa wazazi, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo anayekaimu na mwenezi wa kata ya Wazo dada yangu Hawa, wenye viti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa matawi yetu mawili, tawi la RTD pamoja na Salasala A waliopo, wenye viti wetu wa serikali za mitaa, mitaa yote miwili. Tuna ndugu yangu Mashauri kutoka mtaa wa Wazo, tumpigie makofi Mashauri. Mashauri oye! Tuna ndugu yetu Masawe kutoka RTD, tumpigie makofi Masawe. Tuna ndugu yangu Kaisi kutokea Salasala Kilimahewa, tumpigie makofi. Hili tukio ni la vijana. Vijana ni walinzi wa chama, vijana ndio moyo wa taifa. Hasa kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, vijana wetu wamekuwa mbele sana kwenye kujenga wilaya ya Kinondoni. Vijana wana program ya kuhamasisha wananchi kujihusisha na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye serikali za mitaa kuna mambo matatu ya kuangalia. Jambo la kwanza, ni muhimu sana ile ratiba ya kuhuisha daftari la mkazi itakapoanza, kila mwananchi uhakikishe kwamba unaandikishwa ili ushiriki uchaguzi wa serikali ya mtaa. Jambo la pili, kwenye serikali za mitaa yamefanyika mambo mengi sana ambayo Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Kawe na madiwani wetu na wenye viti wetu wa serikali za mitaa wamefanya vizuri sana kwenye maeneo mbalimbali, hata kwenye michezo unaona kuna mchezo wa rede, kuna michezo ya soka. Pamoja na kwamba tuna barabara ambazo lazima tuzishughulikie, lazima tukubali kwamba kuna maeneo mengine ambayo barabara zetu zina matatizo. Kwa mfano barabara ya Buzuilili na barabara zingine, barabara hii inayopita kwa Maizaki tutazifanyia kazi, na wenye viti wetu wa serikali ya mtaa wamejitahidi sana kufanya kazi. Tuwapigie makofi wenye viti wa serikali za mtaa, tuwapigie makofi makubwa. Na kwa hiyo tukio hili la vijana, nimpongeze sana mwenyekiti wa vijana wilaya yetu ya Kinondoni Abdurrahman Kinana pamoja na timu yake. Nimpongeze mwenyekiti Humphrey pamoja na binti yangu ambaye ni katibu wa UVCCM Janet, pamoja na baraza lote na vijana wote, mmefanya vizuri sana. Kata ya Wazo mmetuheshimisha, kata ya Wazo mmefanya jambo zuri sana. Jambo la pili, nimpongeze mkurugenzi wa michezo ndugu yangu James Nki ambaye ameongoza michezo ya rede na leo tumefikia mwisho kwenye mtaa wetu. Tumefanya fainali ya mtaa huu na leo nitatoa zawadi. Mshindi wa kwanza aliyeshinda atapewa milioni 1 keshi hapa hapa. Mshindi wa pili atapewa 500,000 hapa hapa. Mshindi wa tatu atapewa 300,000 hapa hapa. Na kila shina ambao wameshiriki, umeshinda au hujashinda, leo utapata jezi ya rede hapa hapa. Jezi hizi zote tumeshirikiana pamoja na wenye viti wa serikali ya mitaa.
Wako pamoja na nyie. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye vijana wa kata ya Wazo chini ya mwenyekiti wa vijana Humphrey pamoja na Janet wameona ni vema wampe cheti cha kumtambua mwenyekiti wao na kumpongeza mwenyekiti wa kata ya Wazo kwa kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tumpigie makofi mwenyekiti wetu. Mwenyekiti, karibu sana, hongera sana, vijana wako wamekupongeza, wanathamini mchango wako wa Chama cha Mapinduzi, namna unavyowalea na kuwatunza. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie. Tumpigie makofi mwenyekiti wetu. Mwingine anayepata cheti ni binti yangu Hawa Mafumbi ambaye ni kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Wazo, lakini pia ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Unavyomuona hivi, kiumbe mzito mkata umeme, karibu sana. Hebu tumpigie makofi anapopokea cheti chake. Asante sana kwa kuwalea vijana. Tumpigie makofi makubwa. Vijana wengine ambao kuna kingine cha mheshimiwa diwani ambaye hayupo, tutafanyia kazi. Wandewa tunawakabidhi jezi. Muwe mmeshinda hamjashinda, mnaondoka na jezi. Sawa eh? Hebu mchague rangi mnayopenda hapo. Rangi moja hapo. Nachagua hii. Umechagua ipi? Basi namwita mwenyekiti wa UVCCM. Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kinondoni, naomba uje uwakabidhi vijana jezi. Tumpigie makofi mwenyekiti akiwa anawakabidhi Wandewa